Chozi langu, ni chozi langu, ni chozi langu, ni chozi langu, yeah. Oh, na na na, UVEVO tena.
Kwanza wahenga samahani, moyo umechoka hizi mbivu, kuendelea sitamani, moyo
Nimechoka sana. Pata chakula. Eh? Nimechoka sana. Kwa vile na njaa.
Una njaa, unataka kula.
Nahitaji kula, mke wangu.
Hela ya kula umeacha.
Lakini si mke wangu mimi, si lazima nipate chakula nile.
Unahitaji kula hapa, umetoka hujaacha hata hela. Unachohitaji kula, unataka ule kitu gani?
Wewe, hiyo ni mke wangu, mimi nimekuoa. Kwa nahitaji chakula hapa ndani. Sawa? Acha upumbavu wewe mwanamke. Sawa?
Mimi niache upumbavu? Wewe ndio unatakiwa uache upumbavu. Unaondoka nyumbani uache hela ya kula, unaenda kunywa pombe, alafu unakuja unadai chakula.
Nitakudunda. Nitakudunda.
Una akili kweli wewe mwanaume?
Nitakudunda. Mimi nimekutoa kwenu huko nimekulipia, alafu leo unasema hamna chakula. Sasa kuja nikuonyeshe. Unajibisha mimi eh? Unajibisha mimi?
Kwanza wahenga samahani, moyo umechoka hizi mbivu, kuendelea sitamani, moyo hautaki maumivu.
Hivi ninyi mnahisi navyohisi mimi, ama maumivu kwangu yamezidi? Ni chozi langu, ni chozi langu.
Wewe eh?
Nini kwani?
Wewe unataka kuniambia mimi ni sawa? Eh?
Oa.
Kwa hiyo unajifanya umenisamehe eh?
Oa wewe mzee vipi?
Sasa
Sikujui wala unijui, usinifuatilie.
wewe si yule mgonjwa bwana. Wewe unifahamu mimi?
Mbona unanishikashika, unanijua?
Wewe si yule mgonjwa, kwa nini sikufahamu mimi nitashinda?
Wewe mzee vipi? Oa, sasa nisikilize.
Wewe si yule mgonjwa, wewe unanisahauje mimi? Unanisahau?
Sikujui, unijui. Kwa hiyo ukiniona pita mbali. Sitaki mazoea na wewe.
Hivi ninyi mnahisi navyohisi mimi, ama maumivu kwangu yamezidi? Ni chozi langu, ni chozi.
Kwanza wahenga samahani, moyo umechoka hizi mbivu, kuendelea sitamani, moyo hautaki maumivu.
Hivi ninyi mnahisi navyohisi mimi, ama maumivu kwangu yamezidi? Ni chozi langu, ni chozi langu, ni chozi langu, eh.
Wewe Maria, njoo kwanza. Chukua kitu uje ukae. Sasa mdogo wangu, umeamka salama lakini?
Mimi nimeamka salama.
Naona ndo unajiandaa unaenda kazini.
Ndiyo kaka.
Sawa. Nilikuwa nataka nizungumze na wewe jambo moja.
Eh.
Nakuomba uzingatie kazi.
Sawa.
Haya mambo mengine ya kidunia fujo hayo achana nayo.
Sawa kaka.
Zingatia kazi mdogo wangu. Mambo ya kidunia yanapotosha, sawa?
Nakuomba pambania kazi, mimi nakutegemea wewe. Sio na kakako hata sijaoa hata kuoa.
Ndio.
Eh? Mimi nakutegemea wewe ndio uniheshimishe mimi. Maswala ya kuzunguka zunguka na maswala mengine achana nayo. Kwa hiyo nakuomba uzingatie kazi mdogo wangu, unasikia?
Sawa, nimekuelewa.
Basi wewe wahi kazini. Haya.
Mimi hata pokea simu. Nje nitoke. Nje. Nafanya nini? Dadi naye ninunulie mimi simu hivi siwezi. Mbona sasa siwezi hata kwenda sehemu nyingine. Daddy. Are you okay? Daddy, unatafuta nini? Daddy, Daddy.
Kwanza wahenga samahani, moyo umechoka hizi mbivu, kuendelea sitamani, moyo hautaki maumivu.
Hivi ninyi mnahisi navyohisi mimi, ama maumivu kwangu yamezidi? Ni chozi langu, ni chozi langu, ni chozi langu, eh. Sio chozi la shubiri ama pilipili ama kitunguu, eh, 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 eh. Chozi la ukatili, waja hawajali, eh.
Mke wangu.
Naam.
Nimekutana na mtoto wetu anatafuta mshenga, nataka kuoa. Wewe hilo unalifikiria?
Oh, sawa mume wangu. Leo umeongea point. Kwanza nimefurahi sana kuongea point kama hiyo. Maana leo haujalewa, uko sawa. Hilo litakuwa ni jambo jema mume wangu. Kama nataka kuoa basi hapo itakuwa ni vizuri.
Hey, yani udugu, mbona umepoza kama mchuzi usiotiwa ndimu mama, kulikoni?
Shoga yangu hiyo ni kitambo sio leo.
Udugu wapi hayo? Yapi?
Shoga yangu nimeenda kumtongoza macho amenikataa, sasa mimi nafanyaje? Amenikataa mwenzio.
Hey, udugu tena mate chini wewe. Wewe kumtongoza macho? Hey, macho huyu mcho.
Eh.
Hey, yani macho huyu. Mkaka kibaka, jambazi sugu la mtaa huu, wewe ndio unaenda kumtongoza.
Nilichofuatia shoga yangu kanikataa, sasa mimi nifanyaje? Mimi ndio nishampenda, nitafanyaje?
Hey, tatizo lako huko nyuma nyuma sana. Mimi ndio daktari wa mahusiano ya hapa kijijini shoga yangu. Yaani kuhusu masuala ya mahusiano, kuhusu masuala ya mapenzi, mimi ndio daktari. Mama, sema nikusetie mchongo chako. Unafeli wapi wewe?
Shoga yangu, nisaidie tu shoga yangu, hadi sambamba.
Sasa hivi habari ya mjini sasa hapa, kama huna pita hivi ndugu wangu upo.
Basi ndugu wangu, basi nifanyie hivyo na wewe. Mimi mpate, mimi nitakulipa kiasi chochote cha pesa.
Ila sasa Mumbi, nakuomba pombe uachane nayo ili tuendelee kuongea mambo mazuri kama haya.
Ah, haina shida mke wangu. Si unajua tumeshakuwa na bado tunaongeza familia. Kwa hiyo lazima tubadilike. Kwa sababu tayari tushakuwa watu wazima ndio tunazidi kuongeza familia. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Nishaachana na pombe kabisa mke wangu.
Sawa, ukiacha pombe mimi nitashukuru na Mwenyezi Mungu atakuwa amefanya wepesi.
Sawa, usijali kabisa mke wangu. Nishaachana nayo.
Cha pesa.
Shoga yangu 30,000 tunakufanyia mchango kwa vile wewe damu yangu tunakaa geto moja.
Yaani basi hiyo hiyo.
30,000 ndio, yaani kwa vile wewe ndugu yangu tunakaa geto moja, hamna shida 30,000 sasa nikufanyie hela kubwa ili nivunjwe nini mimi?
Sawa, haina shida. Kama 30,000 mimi nitakupa, hata usiwe na wasiwasi.
30,000. 30,000.
Nakulipa, usiwe na shida.
Usije tukafikishana mbali.
Hapana, nitakulipa 30,000 nishinde kwa mtu unayempenda.
Usijali. Usijali, wanasema ishara kuhusu macho ushampata shoga yangu.
Haya, poa. Haya.
Hizi mitatu. Shoga yangu ukinisumbua sijui hela uanze kunisumbua.
30,000, 30,000 ndogo.
Ndio hivyo inabidi unipe hiyo 30,000, usiponipa tunaona na mabaya ububu.
Mambo zenu za uzima. Samahani Salma, nakuomba kidogo tuongee. Wewe. Salim, vipi kuhusu jibu langu?
Ben, jibu gani tena unataka kutoka kwangu?
Salma, mimi nishakwambia mimi nakupenda.
Kwa kama nipenda, nishakwambia mimi sikupendi, sikutaki na mwanaume ninayempenda ambaye nina hisia naye. Shida nini? Eh?
Salma, shida moyo.
Moyo hautaki maumivu.
Salma, shida moyo.
Moyo hautaki maumivu.
Moyo ndo unasababisha mimi nikusumbue hivi.
Hata kama ni moyo, jaribu control hisia zako. Unampenda mtu ambaye sio kupenda. Nishakwambia sikupendi, hata kwenye akili yangu haupo. Eh? Bado nini?
Salma, nakuomba jaribu jitahidi kunifikiria basi.
Siwezi kufikiria na mtu unayempenda. Mimi siwezi kufikiria wewe.
Basi sawa.
Kwanza wahenga samahani, moyo umechoka hizi mbivu, kuendelea sitamani, moyo hautaki maumivu.
He, mume wangu pombe tena. Ila sasa Mumbi, nakuomba pombe uachane nayo ili tuendelee kuongea mambo mazuri kama haya.
Ah, haina shida mke wangu. Si unajua tumeshakuwa na bado tunaongeza familia. Kwa hiyo lazima tubadilike, kwa sababu tayari tushakuwa watu wazima, ndio tunazidi kuongeza familia. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, nishaachana na pombe kabisa mke wangu.
Sawa, ukiacha pombe mimi nitashukuru na Mwenyezi Mungu atakuwa amefanya wepesi.
Sawa, usijali kabisa mke wangu, nishaachana nayo.
Haya.
Oh, na na na, yu vevo tena.
Kwanza wahenga samahani, moyo umechoka hizi mbivu.